FC haina mashabiki, basi alikudanganya. Huu ni umati wa mashabiki wa Azam ambao wapo hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, tayari kabisa kwa mchezo wa nusu fainali baina yao na Simba. Tutazungumza nao ili tuweze kusikia hao ni mashabiki kweli wa Azam au ni ujanja ujanja. Eh bwana, mambo vipi? Inakuwaje?
Shwari vipi?
Poa. Wewe ni shabiki kweli wa Azam?
Poa, ni aje? Shabiki kweli kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Dikwea Pasco.
Eh bwana, mchezo na utazamaje huu? Mchezo na utazamaje?
Kiukweli mchezo utakuwa fresh, yani Simba tunawapiga goli 3.
Goli tatu muhimu.
Goli 3.
Dube! Bwana, jamaa anaamini ushindi wa goli tatu unapatikana hapa. Wacha tuone, tuingie kati hapa kwenye Kigoma. Hicho Kigoma cha watu wa Azam kinapigwa, lakini mimi nafurahi kumwona mwanafunzi wangu hapa. Mwanafunzi yupo kaja shuleni mkoani Ruvuma. Brother, vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
Mama anaendaje?
Safi kabisa.
Naona shangwe, vibe lenyewe.
Da, shangwe vibe. Mechi yetu hii, mechi yetu.
Mchezo na utazamaji, mchezo na utazamaji
Mechi yetu hii. Kama Azam FC tunashinda hii mechi goli 2.
ngapi? Goli 2. Kuna hatihati Dube hata kuwepo, yeye kutii hofu.
Hizo ni habari za mpira. Mchezo wa mpira unaujua wewe. Mambo ya mpira unayajua, sawa? Silaha uweze nitatumia silaha hii, nitatumia silaha hii. Dube yupo na amekuja Songea. Juzi tumefanya naye, watu wananchi wamemuona, kafungua Azam Center pale. Dube yupo fresh kabisa.
Kwa hiyo mnataka Yanga finali.
Tulimkanyaga si tulimkanyaga yule. Huyu anatusumbua kwa sababu undugu. Undugu ukizidi sana inakuwaga baadaye naweza nikampiga ndugu yako afu kamwomba msamaha.
Eh bwana brother, ngapi ngapi leo?
Baba, leo tunawapiga 3-0.
3-0.
3-0.
Wanaboko wanachama.
Bocco kiande tu kwetu. Bocco tulimlea mwenyewe, ameenda kumalizia umri wake tu pale. Bocco tumemlea mwenyewe wala tusumbui. Niulize lingine kaka, sio Bocco wala Chama, Chama viande. Kuna mtu anaitwa Yakubu ya Alibuli Lyanga. Iddy Nado.
Eh bwana, hao ndo mashabiki wa Azam wanakuambia Dube Dube, na hiki ndio kigoma chao bwana, kama ambavyo unakisikia. Sisi tupo hapa mpaka dakika ya mwisho. Dube Dube ndio kauli yao. Basi sawa, sisi tupo mpaka mwisho wa mbwembwe na vurugu hizi ambazo zinafanyika hapa. Bado foleni ni kubwa kweli kweli, watu wanazidi kuingia uwanjani kuweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia huu mchezo wa nusu fainali kati ya Azam FC pamoja na Simba. Sisi Global TV tuko hapa tangu mapema kabisa, kama ambavyo tulikwisha kukuahidi kwamba tutahakikisha kila kitu ambacho kinafanyika hapa uwanjani unakipata. Hao ndio mashabiki wa Azam. Kama kuna mtu alikuambia kwamba Azam hawana mashabiki, basi wamekudanganya. Hawa wamesafiri kutoka Dar es Salaam pamoja na maeneo mbalimbali hapa manispaa ya Songea na mkoani Ruvuma kuweza kuishuhudia timu yao. Haya sasa imetolewa taulo, kuna sketi afu chini ana jeje. Basi ni burudani tu ya soka. Mambo yako hapa katika uwanja wa Majimaji na manispaa Songea mkoani Ruvuma. Basi tuseme tu sisi kwa sasa hatuna tena la ziada, tutarejea baadaye kwa ajili ya uchambuzi pamoja na kingine chochote ambacho kitatokea hapa uwanjani. Wacha ni kuacha upate burudani. Mimi naitwa Isa Mbuzi, nyuma ya kamera iko Asha Kabuga.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonyesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonyesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.